Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Ni wakati mwingine mzuri kabisa mimi pamoja na wewe tunakutana kwenye hii madhabahu. Ni madhabahu ya siri za Biblia. Mungu mwenyewe ameruhusu tuendelee kukutana hapa. Kuna namna tunatiana moyo, kuna namna tunasaidiana, kuna namna, kuna maneno ambayo Mungu anayaachilia na yanatupa nguvu ya kusonga na kuendelea mbele. Na sio wewe tu unayehudumiwa, hata mimi pia wakati mwingine na kupitia maneno ambayo nayaachilia na Mungu ananisaidia na mimi. Kwa hiyo tunajikuta pamoja tunasonga mbele, na Mungu ni mwaminifu sana. Kila neno analoliachilia huwa lina majibu, yani kuna namna linaleta msaada kwenye maisha yetu. Kama sio wewe basi usikute kuna mtu mwingine pia amesaidiwa, kuna mimi nimesaidiwa, kuna fulani amesaidiwa. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Na hata mchana huu na wakati huu liko neno la majira ambalo Mungu ameliachilia kwenye madhabahu ya siri za Biblia, na nikasema nisikae kimya, huenda kuna mtu akapata msaada kupitia hili neno. Nisiweke moyo mgumu, niachilie kama vile Roho Mtakatifu anavyosema, kuna mtu litamsaidia neno hili. Na haya ni maombi yetu, lakini pia ni mafundisho yetu kwa majira haya. Ni kama lunch hour, muda tulivu kabisa, na tunapata neno la Mungu, tunasogea nalo mpaka nyakati za usiku ama baadaye tutakapoingia kwenye maombi yetu ya usiku. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri, na uhakika kabisa umebarikiwa na Bwana Yesu. Wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafunzi halisi kabisa kwenye hii madhabahu, wewe uliyekuwa mshirika, na ninavyosema mshirika ni yule mtu ambaye si tu kufuatilia mafundisho lakini pia anatii maelekezo ambayo yanatoka madhabahuni. Huyo ndo mshirika sahihi. Sasa Mungu akubariki wewe ambaye unatii maelekezo mbalimbali. Kuna maelekezo kuhusiana na mifungo na umekuwa mwaminifu sana. Kuna maelekezo kuhusiana na kuendelea kujifunza kwenye YouTube channel yetu na umekuwa mwaminifu sana. Kuna maelekezo kuhusiana na kuachilia sadaka zako na umekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa kimya, anatazama moyo wako na anakubariki sana sana kupitia moyo wako, wala usikate tamaa. Kuna idadi ya watu ambao nataka nizungumze nao kwa muda huu kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Magumu ambayo unakutana nayo ama unayapitia kwa kipindi hiki, kwa nyakati hizi, nataka nikutie moyo na nikushauri kitu kimoja. Hakikisha shida ambayo unakutana nayo ama changamoto ambazo unakutana nazo zikusogeze karibu zaidi na Mungu na sio zikuweke mbali na Mungu. Natamani unielewe hiki. Changamoto labda ni kwenye ndoa, changamoto labda ni kwenye biashara, changamoto labda ni kwenye uzao, changamoto labda ni kwenye afya, umelala kitandani, kuna watu wananiambia ni wagonjwa sana. Sasa hizo changamoto zote ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako, ninachotaka nikutie moyo ni kwamba hakikisha zinakusogeza karibu na Mungu. Yani zikufanye hizo changamoto zikufanye umtafute sana Mungu, utafute sana uwepo wake, utafute sana msaada wake, na sio ndo zikuweke mbali. Maana kuna watu wakipitia changamoto wanaona sasa ni kama Mungu amewaacha, kwa hiyo na wenyewe wanasusa, wanasema potelea mbali. Kuna watu wanaanza kutumia nguvu zingine, kuna watu wanaanza kuamini vitu vingine, kuna watu wanamwacha Mungu kabisa. Sasa hilo linakuwa ni anguko lako kabisa, kwa sababu wala hakuna faida utaipata kwenye kukata tamaa. Sijui kama unanielewa. Huwezi ukapata faida yoyote kwenye kukata tamaa. Kukata tamaa hakujawahi kuleta faida zaidi ya kwamba jitie moyo, kuwa na ujasiri mbele yako, kwa sababu Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemuomba, Mungu ninayemhubiri kwenye hii madhabahu ana uwezo wa kukusaidia na kukuvusha. Na kama kuna jambo ambalo anataka kufundishe katikati ya hiyo changamoto, huwa anaachilia ujasiri na nguvu mpya ndani yako ambayo itakupa kusustain, itakupa kuvumilia katika kipindi ambacho ni kama cha mpito kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu najua nazungumza naye, kuna mtu huenda ni wewe nazungumza na maisha yako, huenda nazungumza na afya ulionayo nyakati hizi, huenda nazungumza na biashara ambayo imezorota, hasara kila itwapo leo unahisi unaelekea kuifunga kabisa, yani ni kwamba madeni yamekuzidi, hakuna wateja, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaibuliwa. Kuna watu okay, nataka nizungumze pia hata watu ambao wamekuwa wakitengenezewa kesi. Kuna mtu nilizungumza naye na changamoto hizo, kuna watu wanakutengenezea kesi na yote haya ni kwa ajili ya kupoteza muda wako na kupoteza fedha zako. Sijui kama unanielewa vizuri, ili usiweze kupiga hatua na kusonga mbele. Sasa vyote hivi hakikisha vinakusogeza karibu na Mungu, vinakutengenezea msingi mzuri wa kuendelea kumwamini Mungu, vinatengeneza utaratibu mzuri wa wewe kusoma Biblia, kwa sababu Mungu anajidhihirisha kwenye neno lake ambalo ni Biblia. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya siri za Biblia nakupenda, na wakati wote tumekuwa tukijitahidi sana kuachilia maneno ambayo yatakupa faraja, na sio kwamba sisi tunataka tukupe faraja. Hapana, furaha ya kweli inatoka kwa Bwana, faraja ya kweli inatoka kwa Bwana, na furaha yake ndio nguvu zetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuliamini hili neno. Kitabu cha Samueli sura ya kwanza, ni Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 15. Kuna Simulizi ya watu watatu. Ni simulizi nzuri sana ambayo ukipata nafasi ya kuisoma, ni ndefu kidogo, sitaweza kuikamilisha kutokana na muda wetu hapa, lakini ikimpendeza Mungu basi tutakuja kuisoma wakati mwingine. Kulikuwa kuna mtu, tukiachana na Elkana, kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Hana na kuna mtu anaitwa Penina. Penina alikuwa ni mama ambaye amejaliwa kuwa na watoto, amejaliwa kuwa na uzao, naweza nikasema hivyo. Na Hana ni mama ambaye alikuwa ni kama tumbo lake limefungwa, hawezi kupata watoto, hawezi kupata uzao, ana changamoto hiyo. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamtesa sana, kwa sababu Penina alikuwa anatumia kigezo cha utasa wa mwenzake kumsimanga. Penina alikuwa anatumia kigezo cha utasa wa mwenzake kumsema vibaya. Yani alikuwa anamdharau, unajua kwamba ni mwanamke gani, huwezi kupata uzao, huwezi kupata watoto, una changamoto ya uzazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dharau zilikuwa nyingi sana kutoka kwa Penina kwenda kwa Hana. Na kitu ambacho ninakipenda kwa Hana ni kwamba changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo, maneno ambayo alikuwa anatupiwa ya lawama, maneno alikuwa anatupiwa ya kejeli kutoka kwa Penina yalikuwa yanamsogeza karibu na Mungu. Hana alikuwa anatengeneza utaratibu wa kwenda hekaluni kwa ajili ya kumlilia Mungu, na alikuwa akipaza sauti yake kama neno linavyosema, asante Yesu, kama neno linavyosema, mtanililia, mkinililia nitasikia kilio chenu, nitayaona machozi yenu na nitakuja kuwasaidia. Kwa hiyo Penina wakati anatupa yale maneno alikuwa anatengeneza utaratibu wa kumsogeza Hana kwa Mungu. Maadui zako wanapotengeneza vita juu yako, maadui zako wanapotengeneza utaratibu wa kukuachisha kazi, maadui wanapotengeneza utaratibu wa kuharibu ndoa yako, wanapotengeneza kesi mbalimbali, wanapotengeneza vitu vya hatari kwenye maisha yako, vikutengeneze wewe kumsogelea Mungu zaidi na sio kukutenga na Mungu. Hakikisha majibu yako yanapatikana kwenye uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ndo sehemu pekee ambayo unaweza kukutana na Mungu na akasikiliza shida yako na akakusaidia kabisa. Natamani uelewe hili neno. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nazungumza na wewe, hakikisha unalipokea hili neno kwa imani kabisa, na tunaenda kuomba, tunaenda kumuita Mungu mchana huu na wakati huu ili akutane na maisha yako na changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo. Watu wamekuwa wakitengeneza mambo na yanakuharibia maisha yako. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa majira haya, asante kwa wakati huu mzuri Bwana. Ni muda tulivu ambayo watoto wako tunasogea mbele zako. Liko neno ambalo umeliachilia madhabahuni, ni neno ambalo linakwenda kumsaidia mtu huyu, ni neno ambalo linakwenda kumtia nguvu pamoja na magumu ambayo amekuwa akikutana nayo kwenye familia yake, changamoto amekuwa akikutana nazo. Kuna watu ambao wameshikiliwa kabisa na nguvu za giza, familia yake inateswa na roho za kuzimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, najua kupitia neno hili uko ukombozi ambao umeuandaa na unakwenda kuuachilia kwenye hii familia, na unakwenda kuuachilia Bwana kwa baba huyu, kwa mama huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu, ninamkabidhi mikononi mwako kijana huyu ambaye anasumbuliwa na changamoto za ujana. Asante Yesu Kristo kwa sababu unakwenda kukutana na watoto wako, unakwenda kukutana na maisha yao, na hata maadui na watu ambao wamekuwa wakiinua changamoto Bwana, ukasaidie zikawasogeze karibu na wewe, na wanaposogea karibu na wewe Bwana ukatege sikio lako, maana neno lako linasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kupitia changamoto tulizonazo Bwana tunakukaribia wewe, kupitia magumu tulionayo Bwana tunakukaribia wewe. Tunahitaji Bwana tusikie mguso wako, tunahitaji Bwana kuguswa na neno lako, tunahitaji kuguswa na majibu yetu Bwana. Asante Yesu Kristo kwa sababu neno hili ni la majira na kuna mtu linakwenda kumsaidia. Ninawakabidhi mikononi mwako watoto wako wote wanaopitia magumu, wanaopitia changamoto, waliolala vitandani wenye changamoto za magonjwa mbalimbali, wenye changamoto za kiuchumi, wenye changamoto kibiashara, wenye changamoto kwenye kazi, kwenye masomo, uzao, mahusiano na kila shida wanayokutana nayo kwenye maisha yao Bwana, neno lako linasema utasikia tukikuita. Asante kwa sababu tumepaza sauti zetu wakati huu kupitia madhabahu yako ya siri za Biblia, nao umesikia Bwana, na kuomba ukajibu sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina lipitalo majina yote. Asante Jehova kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu nguvu zako zinakwenda kutenda kazi kuanzia saa hii kwenye maisha ya mtoto wako, ni katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua ndugu yangu atakubeba.
Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Hakikisha unaendelea kufanya Biblia kuwa rafiki yako wa karibu. Soma sana Biblia, lakini pia naendelea kukukumbusha Ijumaa hii tuna mfungo wa masaa 24. Hakikisha unajiandaa vizuri kabisa ili ushiriki na liko neno la majira ambalo linakwenda kukuvusha na kukusaidia kwa changamoto ambayo huenda imekushika na kukukamata kwa muda mrefu. Naitwa Innocent Mashauri na nikutakie wakati mwema mtu wa Mungu. Umebarikiwa na Bwana Yesu.
Hakuna lililo gumu kwake aaminiye. Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu